Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, tunaomba tusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na tunakuomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuendelea kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Yaani mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 438 lenye kichwa kinachosema Mpepeto katika Uadventista, na hii ni sehemu ya pili. Shaking in Adventism. Naposema shaking in Adventism, sina maana kwamba kanisa lile mama la General Conference, hasha. Yeyote alipo ambaye ni msabato, maana kazi ya mwisho inahusisha mtu na Mungu. Namna gani unapepetwa? Fungu la maandiko linatoka katika Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 181 na Volume 3 kurasa 272, ambapo anasema, niliuliza maana ya mpepeto niliyokuwa nimeuona na nikaoneshwa kuwa umesababishwa na ushuhuda yakinifu. Huu utakuwa na mvuto kwa yule aupokeaye na utamuongoza kuinua kiwango chake cha kueneza kweli bila kupindisha. Bwana anahitaji pawepo na uamsho mpya wa kupeleka ushuhuda yakinifu uliotolewa miaka kadhaa iliyopita na ambao utaendelea sambamba na hali ya kufanywa upya kwa maisha ya kiroho. Tutaendelea na tulipoishia jana. Je, unajua sasa kwa nini nilisoma kauli hiyo kutoka hapa kabla sijaanza, yaani kauli juu ya Laodikia? Kwa sababu kufunuliwa kwa ukweli wa ujumbe wa Laodikia kwa watu wa Mungu kama unavyokuja sasa hakukuwa ukweli wa leo wakati huo, bali ni ukweli wa leo sasa hivi. Utasababisha mafarakano miongoni mwa watu wa Mungu.
Utasababisha mpepeto miongoni mwa watu wa Mungu. Sasa unaweza kuja na kusoma kauli iliyo hapa na kusema, angalia, uko kwenye njia mbaya, fuata ushauri na ukae kimya na uache kulisumbua kanisa. Ndivyo anasema, acha kusumbua kanisa, acha kutabisha kanisa. Je, unaelewa hoja? Inakuja wakati ambapo kauli hiyo haitumiki, inatumika katika hali hiyo. Kwa nini? Haikuwa wakati wa mpepeto kuchochewa. Nilisoma hivyo, sivyo? Lakini ndugu na dada, siku inakuja ambapo ni wakati wa mpepeto kuchochewa, na siku hiyo ni sasa. Na mimi nafanya hivyo na wengine wanafanya hivyo. Kwa mfano, mada juu ya uungu na agano la milele, sauti zinaanza kusikika kila mahali. Niliwaambia kwa nini ninafanya hivyo, si kwa sababu ninataka, bali kwa sababu nilimwahidi Bwana kwamba ningefanya hivi miaka mingi iliyopita kabla sijagundua ilikuwa nini. Yaani miaka ili takriban miaka 27 karibu 30. Yaani nikasema nitasimamia ukweli, lakini ukweli wenyewe nilikuwa siujui. Lakini sitarudi nyuma kwenye ahadi yangu, kwa sababu Bwana hakurudi nyuma kwenye ahadi yake. Alitimiza ombi langu na nilimwahidi kwamba ningefanya kila kitu alichoniambia nifanye ikiwa angetimiza ombi langu. Na ameniomba nifanye hivi, kwa hivyo ninafanya hivyo, na matokeo nitamwachia. Yaani mimi sasa hivi nahubiri hasa hii agano la milele, sijui nini matokeo yake. Subscribers ni wachache, uchapaji wa vitabu ni kazi, lakini mi nafanya hivyo kwa sababu sijui nani aliyeandaliwa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, naliona kwamba ushuhuda wa shahidi wa kweli au shahidi mwaminifu haujasikilizwa nusu, yani hata nusu yake bado. Unapata hilo? Ushuhuda wa shahidi wa kweli au shahidi nini? Mwaminifu. Nasikia jamani? Ushuhuda wa shahidi mwaminifu haujasikilizwa hata nusu yake. Kwa watu wa, anasema ushuhuda wa shahidi mwaminifu, shahidi wa kweli kwa watu wake leo haujasikilizwa nusu. Wao ni Walaodikia vuguvugu, yani dini ya mfano tu, dini ya utauwa ambayo Mungu haipendi. Ushuhuda mzito ambao hatima ya kanisa hutegemea umepuuzwa kidogo, kama haujapuuzwa kabisa. Ushuhuda huu lazima ufanye toba ya kina. Wote wanaopokea kweli watautii na kutakaswa. Bwana ana watu wa aina gani kabla hajaja na kuwachukua? Watu waliotakaswa, wakisikiliza na kutii ushuhuda wa shahidi wa kweli, nini kitatokea? Watatakaswa. Kama unahubiri nadharia yote ya uungu, nadharia yote ya agano la milele ambapo huwezi kushinda dhambi, basi wewe bado hujafanya chochote. Biblia inasema unaweza kuharakisha au kuahirisha kuja kwa Yesu. Uliona jinsi au ulikosa? Ninadhani lazima nirudie tena. Kauli hiyo pia inaonyesha kwamba utakaso huu unatanguliwa na toba ya kina, huzuni kwa dhambi ambazo tumekuwa tukimfanyia Kristo. Mnasikia huko jamani? Mnasikia? Yaani kwamba toba ya nini? Ya kina inatakiwa kutangulizwa. Bila hivyo hakuna chochote. Tunapaswa kufanya jambo kabla hatujatakaswa. Je, umeelewa hilo? Kristo hawezi kuja hadi watu wake watakaswe. Umeelewa hilo? Basi iko mikononi mwa nani? Unaweza kuharakisha au kuahirisha kuja kwa Yesu. Anasema hivyo pia. Ninajua kabisa kwamba Mungu ni mwenye nguvu zote, na ninaamini kwa dhati kwamba ana wakati wa saa. Yeye hatatulazimisha kuja kwenye wakati ili aweze kumaliza hili kulingana na saa yake.
Hatatulazimisha, hatafanya hivyo kamwe, lakini nitawaambia atakachofanya. Ataleta mpepeto, shaking. Ataleta upanga wake juu ya watu wake, na nimepitia somo hilo nanyi, sivyo? Ataleta upanga juu ya watu wake, na hilo liko katika ujumbe wa Laodikia. Atawatapika kutoka kinywani mwake. Kutoka kinywani mwake hutoka upanga mkali wenye makali kuwili. Biblia yangu inasema anakwenda kuwatapika kutoka kinywani mwake. Upanga huo utatoka kinywani mwake na kuwajia watu wake. Ezekieli anatuambia hivyo, na unakuja juu yao kama jaribio. Upanga ni neno la Mungu. Biblia inaniambia hivyo. Upanga huo unanolewa na kusuguliwa. Ezekieli anasema hiyo ina maana kwamba unaweza kukata zaidi, unaweza kupenya. Unaposuguliwa unang'aa na kung'aa, utaakisi mwanga zaidi. Yote yamejikita katika neno la Mungu. Ndugu na dada, neno la Mungu litafunuliwa, ujumbe wa Laodikia utafunuliwa na utawajia watu wake kama upanga, na utakata. Utajiona jinsi ulivyo kweli, ama utapanda ama utapanda au kushuka, ama utatubu au kumgeuka Mungu. Hutakuwa katikati, hakuna cha mambo ya katikati kwa Bwana au kwa Shetani. Hakutakuwa na katikati yoyote isiyo na uwazi tena. Utaenda upande mmoja au mwingine, na wewe utafanya uamuzi. Na jambo ambalo Mungu atafanya ili kukulazimisha kufanya uamuzi, ninasema hatakulazimisha, lakini atakulazimisha kufanya uamuzi. Hawezi kukulazimisha kuwa mtii, lakini lazima ufanye uamuzi. Lakini hatakulazimisha kuhusu uamuzi utakaofanya. Atalazimisha swala, sio uamuzi wako. Unaelewa? Na atafanyaje? Ataleta ukweli mpya kwa watu wake. Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. Wewe ulimfungia Mungu kwenye sanduku. Asema, na nimepitia yote hayo, nimethibitisha yote hayo. Ikiwa hujapata na unataka kuipata, iko kwenye video, na inadhani hata nina nyenzo zilizochapishwa, labda unaweza kutumia. Alisema malaika, orodhesha. Muda mfupi baadaye nilisikia sauti kama vyombo vingi vya muziki, vyote vikisikika kwa sauti kamilifu, tamu na yenye upatano. Ilizidi muziki wowote niliyowahi kusikia, ikionekana kuwa imejaa rehema, huruma na kuinua furaha takatifu. Ilinisisimua katika nafsi yangu yote. Malaika akasema, tazama. Kisha mawazo yangu yakageuzwa kwa kundi nililokuwa nimewaona, ambao walikuwa wametikiswa au kupepetwa sana. Sasa alikuwa akiangalia nani? Kundi lililotikiswa. Na aliona nini? Nilioneshwa wale ambao hapo awali nilikuwa nimewaona wakilia na kuomba kwa uchungu wa roho. Kundi la malaika walinzi waliowazunguka lilikuwa limeongezeka mara dufu, nao walikuwa wamevaa silaha za kivita kuanzia vichwa vyao hadi miguuni. Unajua silaha hizo ni nini? Haki ya Kristo. Hatutachukua muda kuthibitisha hilo sasa hivi. Walitembea kwa mpangilio mzuri kama kundi la askari. Je, ndugu walikuwa katika upatano? Je, mabaki walikuwa katika upatano? Ndiyo. Yoeli sura ya 2, na nimeshaleta hiyo. Ulisoma hapo kama jeshi la askari walitembea. Anasema wao ni watu hodari ambao hawajawahi kuwa nao.
Walitembea kwa mpangilio mzuri kama kundi la askari. Nyuso zao zilionyesha pambano kali. Mgogoro wa aina gani? Mkali ambao walikuwa wamevumilia. Pambano kali. Mgogoro wa aina gani? Mgogoro mgumu waliokuwa wamepitia. Hata hivyo, sura zao zilizotiwa alama ya uchungu mkali wa ndani sasa ziling'aa kwa nuru na utukufu wa mbinguni. Walikuwa wamepata ushindi na ulisababisha kutoka kwao shukrani kubwa na furaha tukufu iliyotakaswa. Ninataka kukuhakikishia kwamba siku inakuja ambapo utapata ushindi. Iko hapo. Siku inakuja ambapo utapata ushindi. Kuugua kwako na kulia na kuomba na kuhuzunika sasa, na unakata tamaa kwa sababu unaonekana huwezi kupiga huwezi kupiga hatua yoyote, na utajiuliza kama utapata kufanikiwa. Na shida na Bwana ni nini? Kwa nini hatimizi ahadi yake na kuja kunifanyia hivi sasa? Naam, jibu ni hili. Mungu atakuweka katika mtihani mkali wa uchungu. Kwa nini? Na ningeweza kusomea hilo katika kauli zingine, lakini unajua ni nini? Sivyo? Kukutakasa. Sikia jamani, anaruhusu mateso, dhiki ili kututakasa. Bila hivyo hatutaacha kutenda dhambi. Kukutakasa na kukusafisha ndiyo maana na ndiyo lengo, na utakapopitia hayo utakuwa mtakatifu, utakuwa umepata ushindi. Na utaitikiaje hilo? Je, utafurahi au utasema ni jambo baya sana, nimechukizwa nalo kwa sababu ilichukua nguvu na juhudi nyingi na maumivu na mateso mengi? Je, ndivyo utakavyosema? Hapana, hapana. Utapata shukrani kubwa na furaha tukufu iliyotakaswa. Italeta jibu hilo kutoka kwako. Sasa sikiliza, idadi ya kundi hii ilikuwa imepungua. Nasikia jamani? Kadiri mitihani inavyokuwa mikali, kundi linapungua. Baadhi walikuwa wamepepetwa na kuachwa njiani. Wazembe na wasiojali ambao hawakujiunga na wale waliothamini ushindi na wokovu vya kutosha kuvumilia, kuomba na kuhuzunika, kwani hawakuupata. Unaona, kuna baadhi ambao hawatajisumbua kufanya hivyo, hawataomba na kuhuzunika hivyo na hawataupata, na waliachwa nyuma gizani, na nafasi zao zikajazwa mara moja na wengine wakishika ukweli na kuingia katika safu. Ningeweza kuelezea hapa kwamba kilio kikuu kinatoka wakati huu na wengine wanaingia kwa makumi. Kilio kikuu maana yake ukweli unapopanuka, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Malaika waovu bado wanawazunguka. Je, malaika waovu waliwaacha? Hapana, bado wanawazunguka. Sikiliza, lakini hawakuweza kuwa na nguvu juu yao. Wanaokolewa kutoka kwenye nguvu za malaika waovu. Wana kundi maradufu la ulinzi. Malaika wao walinzi wameongezeka maradufu. Hii lazima iwe baada ya nini? Ya mtihani huo. Lazima wawe wametiwa muhuri kufikia wakati huu. Ndiyo, niliwasikia wale waliovaa silaha wakisema ukweli kwa nguvu kuu. Ulikuwa na athari, ulikuwa na matokeo. Bado wanazungumza ukweli. Rehema haijafungwa bado kwa kila mtu aliyefungwa. Wengi walikuwa wamefungwa, baadhi ya wake na waume zao, na baadhi ya watoto na wazazi wao. Waaminifu ambao walikuwa wamezuiwa kusikia ukweli sasa waliushika kwa shauku. Hofu yote ya jamaa zao ilikuwa imetoweka na ukweli pekee uliinuliwa kwao.
Walikuwa na njaa na kiu ya ukweli. Ulikuwa wa thamani zaidi na wa gharama zaidi kuliko uzima. Nasikia jamani? Je, kweli walitaka? Je, kweli walitaka ukweli? Ndiyo, wa thamani zaidi na wa gharama zaidi kuliko uzima. Niliuliza ni nini kilicholeta badiliko hili kuu? Sawa, hapa kuna bango lingine la ongezeko. Niliuliza ni nini kilicholeta badiliko hili kuu? Malaika akajibu, ni mvua za masika, burudiko kutoka kwa uwepo wa Bwana, kilio kikuu cha malaika watatu. Anaunganisha yote pamoja, mvua za masika na kilio kikuu. Hilo ndilo lililoleta badiliko. Sasa tumeshapitia wazo hili la mvua za masika na kumwagwa kwa Roho na kile ambacho Roho huyo atafanya. Lina nguvu inayowawezesha watu wa Mungu kupata ushindi. Unakumbuka hilo? Na hivyo anasema hapa, nguvu kubwa ilikuwa pamoja na hawa wateule. Malaika akasema, tazameni, usikivu wangu ulielekezwa kwa waovu au wasioamini. Wote walikuwa wamefadhaishwa. Bidii na nguvu za watu wa Mungu ziliwaamsha na kuwakasirisha. Waovu walikuwa na hasira gani? Bidii na nguvu iliyokuwa pamoja na watu wa Mungu iliwakasirisha waovu. Machafuko yalikuwa kila upande. Niliona hatua zilizochukuliwa dhidi ya kundi lililokuwa na nuru na nguvu za Mungu. Giza likawazunguka tena, lakini walisimama imara wakikubaliwa na Mungu na wakimtumaini. Niliwaona wakichanganyikiwa, kisha nikasikia wakimlilia Mungu kwa bidii. Kilio chao hakikukoma. Tuko saa ngapi sasa? Baada ya kufungwa kwa rehema. Mapenzi yako e Mungu yatimizwe. Kama yanaweza kutukuza jina lako, wafanyie watu wako njia ya kutokea. Tuokoe kutoka kwa mataifa yanayotuzunguka. Wametupangia kifo, lakini mkono wako unaweza kuleta wokovu. Haya ndiyo maneno yote ninayoweza kukumbuka. Yote yalionekana kuwa na hisia ya kina ya kutostahili kwao na yalionyesha utii kamili kwa mapenzi ya Mungu. Lakini kama Yakobo, kila mmoja bila ubaguzi alikuwa akiomba kwa bidii na kupigania ukombozi. Sasa huu ni ukombozi wa kimwili, wamepangiwa mauti. Mara tu baada ya kuanza kilio chao cha dhati, malaika kwa huruma walitamani kwenda kwenye ukombozi wao. Yaani malaika kwa huruma wanataka kwenda kuwasaidia. Sasa zingatia mabadiliko hapa. Lakini malaika mrefu mwenye amri hakuwaruhusu. Je, unafuata? Malaika walitaka kuja ili kuwaokoa, lakini malaika mrefu mwenye amri akasema hapana, hawawezi kufanya hivyo bado. Akasema mapenzi ya Mungu hayajatimizwa bado. Sasa elewa hili, lazima wakinywe kikombe, lazima wabatizwe kwa ubatizo. Na hapo ndipo uzoefu ulipo. Huo ndio uzoefu wa Getsemani. Hakuna kuingia mbinguni kwa lele mama, lazima utokwe jasho la damu. Inahusisha uamuzi wako wa kutembea na Mungu kwa ajili yake na sio yako. Yaani kwamba mapenzi yako yatimizwe. Ni kupita chooni, ni kulala gerezani, ni kutandikwa mijeledi, ni kulala njaa, yote sawa. Kama hujajiweka wakifu, hujasema mapenzi yako yatimizwe, hakuna dini hapo. Huna haja ya kupitia hili, unaweza kuchagua kuachiliwa kutoka humo. Kama vile Yesu angeweza kuchagua kuachiliwa, lakini haikuwa mapenzi ya Baba. Lazima awekwe katika nafasi ambapo Lazima uwekwe katika nafasi ambapo unadumisha imani na Mungu kwa hiari katika mwanga wa kujitolea kabisa. Usipoingia katika nafasi hiyo, huwezi kuakisi taswira ya tabia yake 100%. Yaani mateso ndiyo shule ya kumnyosha mtu. Je, hiyo ni kweli? Tabia yake ni ya kujikana nafsi kabisa. Je, unawezaje kuakisi taswira yake kikamilifu ikiwa huna uzoefu kama huo? Huoni? Kwa hivyo anakuweka katika nafasi hii ambapo anauonesha ulimwengu kwamba uko tayari kumfuata Yesu njia yote kupitia Getsemani. Kama ungekuwa unashika amri za Mungu na kuweka imani kwake ili upate wokovu kwa ajili yako mwenyewe, wakati huo basi ungekuwa unashika sheria ya Mungu ukiwa na nia ya ubinafsi. Nami nakusomea misingi ya mpepeto huu na matokeo ya uzoefu huo ni shughuli hiyo ya kujifikiria ubinafsi. Hiyo ndiyo dhambi ya msingi. Na kwa nini wanapaswa kupitia uzoefu huu? Alisema hapa, ili kuwasafisha, kuwatakasa, lazima wakinywe kikombe na kubatizwa kwa ubatizo. Natumaini nilifikisha wazo hilo. Ikiwa kwa njia yoyote katika hatua hii unabaki na Mungu kwa sababu unafikiria kuhusu wokovu wako mwenyewe, hufanyi kile Kristo alichofanya huko Getsemani. Alikabiliana na mauti ya milele alipokuwa na uwezo wa kupata uzima wa milele. Lakini kama angechukua uzima wa milele, wakati huo ungekuwa umepotea. Asingetoa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa wingi ambapo unaokolewa na kutiwa muhuri. Sasa unafuata mtindo ule ule, na sababu ya kufanya hivyo ni kuonesha kujitolea kabisa na kuonesha wazi kwamba umetakaswa kabisa kutokana na mambo yote ya kidunia na takataka zote. Muda mfupi nisikia sauti ya Mungu ambayo ilitikisa mbingu na dunia, na kukawa na tetemeko kubwa la ardhi, majengo yaliangushwa kila upande. Kisha nikasikia kelele za ushindi kubwa za muziki na wazi. Niliangalia kundi ambalo muda mfupi uliopita lilikuwa katika dhiki na utumwa mkubwa. Utumwa wao uligeuzwa, nuru tukufu iliwaangazia. Walionekana wazuri jinsi gani wakati huo. Alama zote za wasiwasi na uchovu zilikuwa zimetoweka, na afya na uzuri vilionekana katika kila uso. Maadui zao, mataifa yaliyowazunguka walianguka kama wafu. Hawakuweza kuvumilia nuru iliyowaangazia watakatifu waliookolewa. Nuru na utukufu huu ulibaki juu yao hadi Yesu alipoonekana katika mawingu ya mbinguni. Na kundi la waaminifu lililojaribiwa lilibadilishwa kwa muda mfupi kwa kufumba na kufumbua jicho, kutoka utukufu hadi utukufu. Na makaburi yakafunguliwa na watakatifu wakatoka wamevikwa kutokufa, wakishangilia ushindi juu ya mauti na kaburi. Na pamoja na watakatifu walio hai walinyakuliwa ili kumlaki Bwana wao mawinguni, huku kelele nyingi za muziki za utukufu na ushindi zikipigwa juu ya kila ulimi usiokufa. Na huo ndio muhtasari. Katika sura inayofuata anazungumzia dhambi za Babeli. Anaonyesha jinsi watu wanaodai wamezidi kuwa katika hali mbaya ambapo Mungu hawezi tena kuwakubali, na wito unatolewa wa kutoka Babeli. Sauti ya malaika mkuu wa Ufunuo 18 inarudia wito wa kutoka Babeli ambao ulitolewa na malaika wa pili wa Ufunuo 14, na wengi wao wanatoka na kusimama na watu wa Mungu. Hii ni kwa makanisa mengine mengi. Ndiyo kilio kikuu. Na katika sura inayofuata anazungumzia kilio kikuu. Nilikuwa nimefikiria kusoma haya yote, lakini ninadhani nitakuchosha nikifanya haya yote.
Labda nitasoma tu mambo mawili au matatu muhimu yaliyotolewa ndani yake ili msiachwe kabisa mkiwa mmechoka. Lakini ningependekeza kwamba msome sura hizi wenyewe huku mawazo yake bado yapo pamoja nanyi. Hapa kuna moja inayotaka kuwasomea kutoka kwenye Dhambi za Babeli, aya ya mwisho tu katika sura hiyo. Naliona kwamba Bwana mwenye watumwa atalazimika kujibu kwa ajili ya roho ya mtumwa wake ambaye amemweka bila kujua, na dhambi za mtumwa zitalipwa kwa Bwana. Mungu hawezi kumpeleka mbinguni mtumwa ambaye amehifadhiwa bila kujua na kudhalilishwa bila kujua chochote kuhusu Mungu au Biblia, bila kuogopa chochote ila kipigo cha Bwana wake na kushikilia nafasi ya chini kuliko wanyama. Mungu hawezi kuwapeleka mbinguni, anasema, lakini yeye hufanya jambo bora zaidi ambalo Mungu mwenye huruma anaweza kufanya kwa ajili yake. Anamruhusu awe kama hayawani, hajawahi kuwepo, huku Bwana wake anapaswa kuvumilia mapigo saba ya mwisho na kisha aje katika ufufuo wa pili na kupata mauti ya pili mbaya zaidi. Ndipo haki ya Mungu itaridhika. Kuna mambo kadhaa ndani yake ambayo yanaweza kukushangaza. Kwanza, Bwana mwenye watumwa atalazimika kujibu kwa ajili ya roho ya mtumwa. Dhambi za mtumwa zitapatilizwa juu ya Bwana. Mungu hawezi kumpeleka mtumwa huyo mbinguni katika hali yake ya ujinga ya kushuka. Hakuna tiba yake. Bwana amemsababishia mtumwa huyo uharibifu huo, na yeye ndiye anayehusika. Ibilisi anawajibika kwa kila mtu katika ulimwengu huu aliyepotea. Ulijua hilo? Kama Ibilisi asingekuwa hapa, kusingekuwa na mtu yeyote aliyepotea. Ninajuaje hilo? Kwa sababu Mungu ana malimwengu mengine mengi ambamo ameumba viumbe na kuweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya hapo ili kuwajaribu, na hakuna hata mmoja wao aliyeanguka. Hakuna hata mmoja. Lakini alimtupa Ibilisi duniani na akaonya Adamu na Hawa kuhusu hilo na kusema, kaeni mbali na angalieni, atawadanganya. Jiepushe na mti huo na mkae pamoja nao, hawakufanya hivyo, na Ibilisi akawakamata. Na Ibilisi ndiye aliyehusika. Na nini kitatokea kwa Ibilisi kama matokeo? Naam, nitakwambia kitakachotokea bila kuingia katika maelezo na kuthibitisha wakati huu, lakini ni hapa naweza kuthibitisha. Kuwajibika kwa dhambi za watu wa Mungu kumewekwa juu ya Ibilisi. Anabeba adhabu kwa kadiri anavyowajibika kwa ajili yao. Na unasema, ndugu Tula, umekosea. Biblia inasema kwamba Kristo alibeba adhabu ya dhambi zetu. Je, kuna yeyote anayetaka kushughulikia upatanisho wa mawazo hayo mawili? Biblia inasema aliteseka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mara moja. Katika huduma ya patakatifu inaonyesha kwamba dhambi zilizoungama za watu wa Mungu zimewekwa juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli anayemwakilisha Shetani, na ana miaka 1000 ambapo kwa namna fulani atabeba dhambi za watu hao ambao amejitolea kutafakari matokeo ya kazi yake duniani. Inamaanisha nini kwamba Kristo alibeba dhambi za ulimwengu? Inamaanisha nini? Adamu alipotenda dhambi, kama sheria ya Mungu ingechukua mkondo wake wa asili, Adamu angekufa mara moja. Labda si mara moja, lakini isingechukua muda mrefu sana. Alikufa hata hivyo. Alikufa hata hivyo, sio kwa kudumu, lakini ingekuwa ya milele. Hiyo ni ukweli. Lakini inasema kwamba Kristo mara moja aliingia na kumpa rehema, na bado anakaa pale akikupa rehema bado.
Na anapotoka na hakuna mwombezi, wale pekee watakaosimama na kustahimili kuja kwa pili kwa Kristo ni wale waliotiwa muhuri, ambao wamepata ushindi. Hao pekee ndio watasimama. Kristo anabeba dhambi kwa maana kwamba lazima achukue jukumu la uharibifu unaosababishwa na dhambi. Ni uharibifu gani unaofanywa? Naam, kiasi kikubwa atalazimika kuumba dunia upya. Hilo ni jambo moja, na hiyo ni kazi kubwa. Unaweza kufikiri sivyo, lakini ni kama ukisimama kufikiria kuihusu. Atalazimika kuumba upya mamilioni ya watu, na usifikiri kwamba hilo halihitaji juhudi kwa upande wa Mungu. Tuna wazo kwamba Mungu anachopaswa kufanya ni kufikiria na kila kitu kinatokea. Usijidanganye. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na jinsi tunavyofanya kazi ni mfano mdogo wa jinsi Mungu anavyofanya kazi. Na watoto wetu wanapotutii na kuvunja watoto wetu wanapotutii na kuvunja madirisha ndani ya nyumba yetu, inahitaji juhudi na inachukua pesa kubadilisha madirisha hayo, pamoja na lawama ya majirani. Sawa, eh? Unaposema mtatii halafu hawatii, wanaenda wanavunja madirisha unadhani kuyaweka ni rahisi? Wakati mwingine hasara hiyo inakuja, hamna hata hela ya chakula, inabidi mngoje hata mwezi mmoja au miwili. Na Kristo yuko katika nafasi hiyo hiyo. Sasa Ibilisi anachukua jukumu la dhambi ambazo Kristo sasa anazishikilia mabegani mwake, wakati ulimwengu wote unaona kwamba Ibilisi ndiye anayehusika na si watu. Je, unanifuata? Itakapofunuliwa na kuoneshwa, na itakuwa hivyo. Hii ni sehemu ya jukumu. Hatujazungumzia hilo, lakini hiyo ni sehemu ya jukumu ya watakatifu walio hai hapa duniani. Itaonyesha kwamba wale watu ambao hawatendi dhambi kwa sababu walitaka kutenda dhambi, lakini kwa sababu Ibilisi alikuwa nyuma yake, Ibilisi atabeba dhambi zao hao, na pia atabeba sehemu ambayo alihusika nayo na dhambi zao. Hata waovu na waovu watabeba adhabu ya makosa yao wenyewe. Sasa ngoja nirudi kwenye aya hii pale, kuna kitu hapa ninataka kukupa. Mungu hawezi kumchukua mtumwa huyo mbinguni kwa sababu ya ujinga wake na udhalilishaji na ukosefu wake wa maarifa, na haogopi chochote ila kipigo cha bwana wake. Yeye ni kama mnyama, anasema hapa, lakini Mungu humtendea jambo bora zaidi, anamruhusu awe kama vile hakuwepo, anaenda kulala, lakini Bwana lazima avumilie mapigo saba ya mwisho. Huyu bwana wake, bwana wa huyu mtumwa. Sasa nitatoa tundu dogo hapa, ningependa kuchochea mawazo yako, sitakupa jibu, nitakupa tu tatizo. Dada White alikuwa anazungumza hapa nyuma sana, katikati ya miaka ya 1800, na aliona mabwana wa hawa watumwa walikuwa na watumwa siku hizo kusihi. Walikuwa na watumwa siku hizo kusini, na bwana huyu wa watumwa ambaye amekuwa akimnyanyasa mtumwa wake sasa atawajibika kwa mauti ya milele ya mtumwa huyo, na atalazimika kuteseka mapigo saba ya mwisho. Lakini bwana huyo wa watumwa amekufa na kuzikwa, na mapigo saba ya mwisho bado. Kuna tatizo hilo. Ni wangapi walio na tatizo? Sawa, mapigo saba ya mwisho yanakuja kabla ya kuja kwa Kristo. Bwana huyo wa watumwa atarudije hapa duniani? Atateseka mapigo saba ya mwisho. Hilo ndilo jambo. Na kisha atafufuka katika ufufuo wa pili. Lini? Wakati huo? Mwishoni mwa miaka 1000. Mwishoni mwa miaka 1000 na kuteseka mauti ya kutisha zaidi, ndipo haki ya Mungu itaridhika. Sawa.
Sasa siwezi kukupa suluhisho la baadhi ya matatizo haya ambayo yanaweza kutatuliwa tu ikiwa uko tayari kufungua akili yako kuchukua kanuni pana ambazo dhehebu letu halitaziona wala kuzikubali, lakini majibu yanapatikana, yapo kwenye vitabu. Sasa sijui ni kiasi gani zaidi napaswa kukupa. Ninadhani nitafuata mfuatano huo kidogo tu hapa na kukupa kidogo huku na kukupa kidogo kuhusu kilio kikuu. Unajua kilio kikuu ni nini? Ni ujumbe wa malaika wa tatu, lakini unapanuka hadi kilio kikuu. Ni katika Ufunuo 14 ni malaika wa tatu, 18 ni malaika wa nne. Anaungana, nasikia jamani, na malaika wa tatu anapopanuka hadi kilio kikuu. Hapa ni katika Ufunuo 14 na mstari wa 9 ambapo anasema, na malaika wa tatu akawafuata, hao ni malaika wengine wawili, akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake katika kipaji cha uso wake au mkononi mwake, yeye naye atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu iliyomiminwa bila kuchanganywa na maji katika kikombe cha ghadhabu yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa mateso yao hupanda juu milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokee chapa ya jina lake. Huo ni ujumbe wa malaika watatu na unakuja kwa sauti kuu. Unafuata ujumbe wa malaika wa kwanza ambao ni wito wa kumrudia Mungu na kumcha na kumpa utukufu, na wito wa utii kwake tena, kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Yeye aliumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Huu ni mrejeleo kwake kama muumbaji, na bila shaka kwa urejesho wa Sabato kama ishara ya nguvu zake za uumbaji na kadhalika. Na mstari wa 8 ni malaika wa pili, Babeli imeanguka, imeanguka. Babeli ni mkanganyiko wa mafundisho ambao umeingia katika makanisa ya Kikristo katika enzi zote na ambao unafikia kilele chake sasa katika wakati huu ambapo Ibilisi anaingia na udanganyifu wake wote na hadaa na nguvu ya utendaji wa miujiza, na hilo limeelezwa katika Ufunuo 18 ambalo tutaliangalia baada ya dakika moja kama linavyotumika katika siku zetu. Na malaika watatu analeta laana dhidi ya wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake. Je, naweza kuelezea hilo katika dakika 2 au 3 tu? Sijui kama naweza au la. Kanuni kuu ambayo uasi wa Lusifa hutegemea ni kupoteza kwake imani katika uadilifu wa Mungu. Hakuamini kwamba uchaguzi wa Mungu wa sheria ulikuwa sahihi. Alihisi kwamba sheria ya Mungu ilikuwa ya kutawala kupita kiasi, ya kidikteta, ya ukandamiza, haikuwaruhusu kuwa na uhuru. Kwa kuwa walikuwa viumbe watakatifu, walipaswa kupewa uhuru kwa sababu wangefanya maamuzi sahihi ikiwa walikuwa watakatifu. Hiyo ndiyo ilikuwa hoja yake. Kwa hivyo alihoji sheria ya Mungu. Kwa nini Mungu anahitaji sheria hii hata hivyo? Alipotuumba watakatifu, hatupaswi kuwa nayo. Kwa kufanya hivyo, alikuwa akihoji mamlaka ya Mungu. Na kulikuwa na mwelekeo mwingine kwake. Mungu alikuwa amemheshimu mwanawe, alimweka katika kiwango sawa na yeye mwenyewe, ili neno la mwana likubaliwe kama neno la Baba. Mamlaka ya mwana yalikuwa kama mamlaka ya Baba. Mamlaka, yeye ndiye aliyekuwa akiongoza, alikuwa na uamuzi wa mwisho. Lusifa hakufanya hivyo, na Lusifa hakupenda hili. Alihoji mamlaka ya mwana. Baba alikuwa na haki gani ya kumfanya mwanawe awe sawa na yeye?
Kwa nini hakumfanya Lucifer awe sawa na yeye? Naona alitaka kuwa sawa na Kristo, alitaka kuchukua nafasi ya Kristo. Umesikia huko jamani? Sasa urejesho wa ufalme wa Mungu unategemea jambo hilo dogo. Watu wa Mungu wanaporudi kwenye kukubali mamlaka ya Yesu kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu anakubali katika ufalme wake. Hilo ndilo sharti la uraia katika ufalme wa mbinguni. Naam. Je, hiyo si injili ambayo tumekuwa tukihubiri kwa miaka mingi? Mkubali Bwana Yesu Kristo na utaokolewa. Ndivyo tu. Sasa unaona umuhimu wa kumkubali Yesu. Inamaanisha nini kumkubali Yesu? Inamaanisha kumkubali Yesu kama mfalme wa wafalme ambaye Lucifer alikataa kumkubali. Na ni ishara gani ambayo Mungu alitumia kuonesha kwamba Yesu alikuwa mfalme wa wafalme? Kwa nini alimweka Kristo hadharani alipoumba ulimwengu huu kwa siku sita? Haikuwahi kufanyika hapo awali na haitafanyika tena kama hivyo. Yaani sayari hii ya dunia ndiyo iliyoumbwa tofauti na sayari zingine. Yaani iliumbwa kwa kitu tunaita accelerated creation, sio natural creation. Uumbaji wa nini? Wa mchapuko, akatamka ikawa. Sayari zingine hakufanya hivyo. Ngoja nikwambie jambo fulani nikiwa nimelala kwenye shavu langu. Uibukaji, yani evolution, ni njia ya Mungu ya uumbaji. Ndivyo nilivyofika hapa. Simaanishi nadharia ya uibukaji kwamba mwanadamu alitoka kwa tumbili. Inamaanisha kanuni ya uibukaji. Huwezi kukataa. Nilitoka kwenye mbegu ndogo, na Yesu alisema kwamba ufalme wa mbinguni ni kama hivyo. Ufalme wa mbinguni ni kama punje ya haradali moja ya mbegu ndogo zaidi, na hukua na kuingia kwenye mti wa ndege, kuingia kwenye mti na ndege wana viota vyao humo. Hiyo ndiyo njia ya Mungu. Dada White alisema kwamba ukitaka kujua jinsi Mungu anavyofanya mambo, yaangalie maumbile. Je, umeangalia? Angalia nyota na uone jinsi alivyoumba ulimwengu. Unaendelea wakati wote. Inachukua mamilioni ya miaka kwa mambo haya kufanyika na kufanya kazi. Hakuna shaka kuihusu. Iko hapo, unaweza kuiona. Lakini ulimwengu huu uliumbwa kwa siku sita halisi, kitu ambacho hakijawahi kufanywa hapo awali na hakitafanyika tena. Ndiyo maana Mungu aliufanya ukumbusho wake. Hufanyi ukumbusho wa kitu ambacho kitarudiwa mara kwa mara. Je, unafanya hivyo? Hapana. Ulizaliwa mara moja, kwa hivyo una siku ya kuzaliwa, si ndio jamani? Hutahitaji siku ya kuzaliwa ikiwa ungezaliwa kila mwaka, kwani huhitaji ukumbusho wa hilo. Huhitaji ukumbusho wa uumbaji wa siku sita ikiwa uumbaji wa siku sita unaendelea kila wakati. Hakuna maana. Kwa nini aliufanya ukumbusho wake? Na kwa nini aliuumba hivi? Nitakwambia kwa nini. Lucifer alikuwa kiumbe mwenye talanta zaidi, kipawa zaidi kati ya viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu. Alimtumia Lucifer katika uendeshaji wa ulimwengu wake. Alimpa mamlaka na nguvu kubwa, na Lucifer alielewa sheria za asili. Alifanya kazi nazo. Alifanya kazi na Kristo katika uumbaji wa malimwengu mengine. Vipi? Kwa kuendesha sheria za asili. Hivi ndivyo wazazi wangu walivyoniumba kwa kutumia sheria ambazo Mungu aliziweka katika asili. Ilikuwa uamuzi wao. Je, niko sahihi au nimekosea? Ninajuaje kwamba Mungu aliniumba? Ninaweza kufanya kama Lucifer alivyofanya. Hivi ndivyo alivyofanya. Alisema, ninajuaje kwamba Kristo ndiye muumbaji? Kristo hajawahi kujitokeza waziwazi na kuionyesha. Hiyo ni kinyume na tabia yake.
Kristo si mtu anayetoka nje na kusema niangalieni muone mimi nilivyo. Muumbaji mkuu ni bora, Muumbaji mkuu ni bora nisikilize muone jinsi ninavyoumba ulimwengu. Hapana, hajawahi kufanya hivyo hata kidogo. Hapana, huyo si Kristo, huyo si aina ya Mungu tunayemtumikia. Tunamtumikia Mungu mnyenyekevu, yule ambaye yuko tayari kuingia zizini ili azaliwe, yule ambaye yuko tayari kutemewa mate na kutendewa vibaya ili kuishi sheria ya Mungu. Huyo ndiye mtu tunayemtumikia. Kwa hivyo Lusifa anakuja na kumuuliza Mungu, anamuuliza Mungu wake wa haki. Kwa hivyo Lusifa anakuja na kumhoji Mungu, anahoji haki yake, anahoji sheria yake, anahoji uadilifu wake, na wazo kwamba alimtukuza mwana wa Mungu Kristo juu ya Lusifa. Lusifa alifahamu sheria za asili kiasi kwamba angeweza kushughulikia hali hii vizuri bila kumhitaji Kristo. Sasa Mungu atashughulikiaje hili? Nitakwambia jinsi alivyoshughulikia. Alipanga uumbaji wa dunia hii na kumwacha Lusifa nje kwenye baridi. Lusifa hakuwa na uhusiano wowote nayo, hakuna chochote. Peke yake Kristo alijitokeza hadharani na akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Akatenganisha nuru na giza, na nuru akaita mchana na giza akaliita usiku. Na jioni na asubuhi vikawa siku ya kwanza. Na akaendelea mpaka siku ya sita. Na katika siku ya sita alikuwa na ulimwengu pale, na Lusifa alikuwa akitazama kwa macho yaliyojaa mshangao. Kuna nini kinachoendelea hapa? Na kisha akaumba Sabato, siku ya saba. Na mtu yeyote anayekubali Sabato hiyo ambayo haina sababu nyingine ya kuikubali isipokuwa kukubali kwamba Kristo ndiye muumbaji na kwamba Mungu alisema ishike, hakuna sababu nyingine. Mungu aliumba Sabato hiyo na akasema hiyo ni bendera yangu. Unapoonesha utii kwa bendera hiyo, unaonesha utii kwangu. Unapoishika Sabato ya siku ya saba, unasema naamini kwamba Kristo ndiye muumbaji wa kweli, ingawa sijawahi kumuona akijitokeza waziwazi na kuifanya. Je, mmemwona Kristo akijitokeza waziwazi na kuumba, sivyo? Hapana, ni kupitia sheria za asili ambazo ameziweka. Huyo ndiye kiumbe pekee ambaye umewahi kuona. Ninawaona nyote, nyote mliumbwa, lakini nyote mlikuja kwa njia ile ile, kila mmoja wenu. Kuna mtu mmoja tu aliyewahi kuumbwa kwa neno la Mungu kutoka katika mavumbi ya ardhi, na huyo alikuwa Adam. Hata Hawa hakuja hivyo. Mungu alichukua sehemu ya mwili wa Adamu na kupitia mifumo iliyo ndani ya seli hizo aliipanua hiyo hadi Hawa. Na sayansi leo inaniambia kwamba wanaweza kuchukua yoyote ya seli zangu, iwe ni ngozi au kucha au chochote kile, na katika seli hiyo imeandikwa muundo mzuri wa mwili wangu, na kwa mbinu sahihi na uelewa sahihi wa sheria ambazo hufanya kazi hunirudia mimi. Dada White anasema kwamba hakutakuwa na mtu yeyote aliyezaliwa katika dunia mpya, lakini aliona watoto huko mwishoni mwa miaka 1000 baada ya Yerusalemu. Baada ya Yerusalemu mpya kushuka kwenye dunia mpya. Na Biblia yangu inaniambia kwamba kuna watoto huko. Unaipata picha? Mungu ana njia zaidi ya moja ya kumuumba mwanadamu. Umedhihirisha hilo, lakini turudi kwenye Sabato. Je, unaweza kuona ni kwa nini Bwana aliumba Sabato kama ukumbusho wa uumbaji?
Kwa sababu Kristo ilibidi ajitokeze waziwazi na kujifunua kama muumbaji wa kweli. Sio kwamba hii ilikuwa njia yake ya kawaida ya kufanya hivyo. Ilikuwa ni kwa sababu ya uasi wa Lusifa ndipo alipolazimishwa kufanya hivyo. Na Mungu analazimishwa kufanya mambo leo kwa sababu ya uasi wa Lusifa, kwamba hangefanya vinginevyo. Mojawapo ni kukusababishia mateso. Hiyo si njia ya Mungu. Hataki uteseke, hataki mateso na maumivu haya yote duniani. Ni muhimu kumwangamiza shetani na kuharibu dhambi. Hakuna njia nyingine, na usije ukamkosoa Mungu kwa kufanya hivyo, kama vile shetani anavyofanya. Mungu alimtuma mwanawe wa pekee duniani kuteseka zaidi ya mtu mwingine yeyote alivyowahi kuteseka, wakati hakulazimika kufanya hivyo. Kuwa mfano wako ili mambo yatakapokuwa moto kwako uweze kutazama juu na kusema, Yesu alifanya hivyo pia, na alifanya hivyo kwa ajili yangu. Niko tayari kupitia, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kwako kushinda dhambi. Hakuna njia nyingine mpaka utakapojifunza kwa uzoefu maumivu ya dhambi, matokeo ya dhambi, hutahamasishwa kuamua kutofanya hivyo, na Mungu hatalazimisha mapenzi yako. Lazima itoke kwako. Unafanya uamuzi wa kuiondoa dhambi kutoka kwenye maisha yako, iko katika The Desire of Ages, na hutawahi kufanya hivyo hadi utakaposhiriki mateso ya Kristo. Kwa hiyo hakutakuwa na uumbaji mwingine wa siku sita. Hakutakuwa na sabato nyingine ila sabato nyingine ile ambayo tayari imeumbwa itadumu milele. Na kutoka mwezi mpya hadi mwingine, na kutoka sabato moja hadi nyingine, wanadamu wote watakuja mbele zangu kuniabudu, inasema Biblia yangu. Itakuwa ukumbusho wa milele kwamba Kristo alifanya kitu ambacho hajawahi kufanya hapo awali, na kwa sababu alikifanya, aliteseka mauti ya milele. Kwa kweli sijui kama unaweza kuona hili, lakini natumai unaweza. Kwa kweli alivunja sheria yake mwenyewe kwa ajili yako, na kwa kufanya hivyo aliishika, kwa sababu sheria yake ni kujikana nafsi kabisa. Hivyo ndivyo sheria yake. Hiyo ndiyo sheria yake. Inapokuja swala kati yangu na wewe, sheria ya Mungu inasema ninakufikiria, lakini kwa upande wangu sheria ya Mungu kwangu inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kwa upande wa Mungu hakuwapenda majirani zake tu, aliwapenda adui zake. Nasikia hapa agano la milele kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini anasema nenda hatua moja mbele, mpende hata adui yako, yule anayepanga kukuua, yule anayepanga kufanyia lolote, asema umpende jirani yako. Sasa anasema ukitaka kuwa kama mimi, ukichagua kuwa kama mimi, ninakuomba tu umpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndiyo amri yangu. Lakini mkitaka kuwa kama mimi, mkitaka kuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, utaipata katika Mathayo, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukia na kuwatumia vibaya. Unapata picha? Hiyo ndio dini ya Yesu. Eti mpende anayepanga kufanya nini? Kukuua. Sasa Kristo alifanya nini hasa wakati wa kuumbwa kwa ulimwengu huu? Alijitokeza na kujionesha. Je, ndivyo tabia yake ilivyo kujionesha? Hapana. Kwa nini alijionesha? Ilibidi afanye hivyo. Alilazimisha kufanya hivyo kwa uasi wa Lusifa. Ilibidi amdhihirishie Lusifa, hakukuwa na njia nyingine. Lakini katika kufanya hivyo alikubali adhabu ya mauti ya milele. Biblia yangu inasema mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa sheria ya Mungu inaenda hatua zaidi hapa.
Yesu alisema ikiwa mtu angeokoa nafsi yake, nini kitatokea? Ataipoteza. Ikiwa mtu atapoteza nafsi yake kwa ajili yangu, ataishi. Na hiyo ndiyo hali unayopaswa kufikia. Lazima uwe tayari kupoteza nafsi yako kwa ajili yake. Unapofanya hivyo, unaonyesha ujasiri huo kamili katika uadilifu wa Mungu na ahadi yake. Mungu amekuahidi uzima wa milele. Huna uhakika wowote isipokuwa neno lake. Unapokubali neno hilo, unaonesha imani kamili katika ukweli wake, katika uadilifu wake, katika nguvu zake, katika mamlaka yake, kwamba atafanya hivyo. Unafanya kinyume kabisa na kile Lusifa alichofanya. Je, unaona umuhimu wa kuitambua sheria ya Mungu? Je, unaona kwa nini muhimu? Hilo ndilo jambo Lusifa alilopinga. Je, unaona umuhimu wa kanuni ya mamlaka? Unakubali mamlaka ya Mungu bila swali, na kuna amri moja ambayo unapaswa kuikubali kwa njia hiyo, kwa sababu haina maana nyingine ndani yake. Ya nne, unaweza kupumzika Jumapili kama vile Jumamosi. Haileti tofauti yoyote kuhusu fisiolojia ya mwili. Hakuna tofauti. Tofauti ni Mungu alisema siku ya saba ilitakaswa na kuwekwa wakifu, na alifanya hivyo kwa mamlaka yake mwenyewe. Ni amri moja kama mtu wa ujuzi wa mema na mabaya, jambo moja ambalo Mungu aliweka humo kama jaribio dogo kwako kuonesha jinsi unavyohisi kumhusu. Ni hayo tu, ni mpango. Na kuna nguvu nyingine iliyochochewa na Shetani ambayo iliamua kwamba wangebadilisha sheria ya Mungu. Unakumbuka hilo? Nao waliamua kwamba wangetumia nguvu za asili ambazo ni njia ya kawaida ambayo Mungu hufanya kazi. Unaona jinsi bandia ilivyo ya hila. Jua hutoa mwanga wote na nguvu na uwezo kwa dunia, nuru yote, na hakuna uhai duniani bila jua. Ukiondoa jua, kila kitu kitakufa. Kwa hivyo tunapaswa kuabudu jua, na jua ndiyo chanzo cha uhai wote, sio muumbaji nyuma ya jua, bali jua. Unaona bandia ya Shetani? Wapagani waliona hivyo, wapagani waliona hili na waliabudu jua Jumapili, siku ya jua. Na Shetani alichochea nguvu ya uasi, nguvu ya uasi dhidi ya sheria ya Mungu ili kubadilisha hilo. Na hiyo ndiyo bendera ya mamlaka yao. Unaweza kuisoma katika vitabu vyao. Mamlaka yao yanaoneshwa na nguvu zao za kubadilisha Sabato kuwa Jumapili. Huwezi kuiona. Sasa ninapeperusha bendera ya Mungu. Situnzi Sabato kwa sababu ninadhani ni lazima nifanye hivyo ili kupata uzima wa milele. Hapana, hapana. Hiyo si sababu ya kuitunza. Ninaitunza ili kumheshimu Mungu. Mungu tayari amenikubali. Kutakuwa na mamilioni ya watu waliookolewa katika ufalme wa mbinguni ambao hawakuitunza Sabato ya siku ya saba. Unaamini hivyo? Ninatunza siku yake kwa sababu ninataka kumheshimu. Nina imani kamili katika uadilifu wake. Simhoji hata kidogo. Nimeona maana katika sheria yake ni wazi na ya kimantiki kwangu, kama vile 2 na 2 zinavyofanya 4. Na ninafanya yote katika uwezo wangu kusaidia kuishiriki na watu wengine ambao hawaioni. Sijui naendeleaje, lakini kwa hakika ninajaribu vya kutosha. Uumbaji katika siku zijazo utarudi kwenye umbo la asili la uumbaji, na Mungu atawatumia watu wake kama zana sawa na anavyowatumia wazazi kama zana katika uumbaji wa watoto leo. Kutakuwa na njia ambazo zitatumika kupitia sheria za asili ambazo ameweka ili kuendeleza kazi za uumbaji za Mungu. Tutajuaje kwamba Kristo ndiye muumbaji wa kweli anayefanya hivyo? Tuna ukumbusho Tutakumbuka tena kwenye maandamano makubwa, na kutakuwa na mashahidi wa hilo watakaoshuhudia. Mashahidi ni akina nani? Malaika, malaika wema watatuambia yote kuihusu. Ninataka tu kutoa maoni. Katika siku sita Kristo alionyesha nguvu zake kukabiliana na dharura iliyotokea kwa sababu ya uasi wa Lusifa, lakini imemchukua miaka 6,000 kuonesha tabia yake ya upendo na kurejesha ufalme. Na sabato ya siku ya saba ni milenia ambapo ulimwengu wote, ikiwa ni pamoja na watu wa Mungu, lakini hasa watu wa Mungu, watapitia rekodi zote za miaka 6,000 iliyopita, yote yanatunzwa kwa ukamilifu. Na watakapopitia rekodi hizo, kila roho itasadiki kwamba maamuzi ya Mungu yalikuwa sahihi. Unajua Mungu alifanya nini siku ya Sabato ya kwanza hapa? Alipumzika na ni nini? Aliona kwamba ilikuwa njema sana. Na watakatifu watafanya nini baada ya kuzaliwa upya na kurejeshwa kwa ufalme wa Mungu wakati siku ya saba ya kuzaliwa upya, miaka 7,000 milenia, watafanya nini? Wataona kwa miaka hiyo 6,000 kwamba Mungu alifanya jambo lile lile. Wataona kwamba siku hizo sita za mchakato wa kuzaliwa upya wa watu wa Mungu zilikuwa njema, na kila jicho litakiri na kila goti litapigwa kwake. Na shetani na watu wake watakapokuja mwishoni mwa milenia na kuanza shughuli yao ya nyani tena na kuja dhidi ya mji huo mkuu na kujaribu kuuchukua, wataoneshwa mandhari ya mpango wa wokovu. Mbele yao kutooneshwa kile ambacho Mungu amefanya, na kila mmoja wa jamaa hao atasema, ulikuwa sahihi, tulikuwa tumekosea, kwamba hatufai katika aina hiyo ya ufalme. Wahusika wetu wote ni tofauti na hao, tumeharibu nafasi zetu na watachagua kulala. Huu ndio mwisho wa hili somo la mpepeto kwa Waadventista wa Sabato. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Kilio kikuu hata ukitambui sasa, utawezaje kushiriki eh? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Cha kwanza, Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Hii kitabu Kinauzwa shilingi 8,000. Na vile vile kuna vitabu vinavyoongezeka hapa viwili, Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya kwanza na Mbingu Zilishuka Chini sehemu ya pili. Cha kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, cha pili kinaelezea uungu. Vitauzwa shilingi 21,000, na kusoma hiki pamoja na vile, angalau utakuwa umeshajua uungu wa kweli ni upi. Utakapokuja kwenye Agano la Milele itakuwa rahisi kwako. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufungua kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista, shilingi 5,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista wa Sabato, shilingi 16,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White kwa ajili ya uinjilisti, shilingi 12,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, dola na shilingi ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa ili tuweze kuendelea na vipindi vyetu. Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kuwa pamoja nasi. Tunakuomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kunena kweli za milele kwa ujasiri, tuweze kuishi maisha ya Kikristo, ili unapokuja hapa uje kutubadilisha. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame Kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.